Mtazamaji wa Zanzibar Today, hali gani kwa siku hii ya leo ambapo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2024 ambapo tumekuja moja kwa moja katika taasisi hii ya utalii maruhubi inayojulikana kwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Lengo ni kubwa ni siku ya maadhimisho ya wakalimani Zanzibar, ambapo historia fupi ni kwamba lugha ya alama ilianza kufundishwa kwa wakalimani kule nchini Ufaransa, kuanza kule katika kile chuo cha Institut National Joyce ambapo kilianza kufundishwa kule mwaka 1760 na kuja moja kwa moja na kusambaa na kuweza kuenea unapofika baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1945. Baada hapo ikatujia mpaka Afrika Mashariki mnamo mwaka 1980 hadi 1990, ndipo ambapo ikaenda katika nchi ya Tanzania na kutufikia sisi moja kwa moja na kufikia katika kile chuo cha Chavita ambapo pale walianza kufundishwa wakalimani katika kufundishwa lugha hii ya alama. Moja kwa moja ilipofika mwaka 2000 tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2000 ndipo ambapo rasmi ilipokuja ikaanza kufundishwa lugha hii ya alama katika kisiwa vyetu vya Zanzibar. Ndio maana leo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2022 tunaadhimisha siku ile sawa sawa ilipoanzishwa lugha hii ya alama kwa upande wa ufundishaji wa kufundishwa wakalimani visiwani Zanzibar. Sale nami hadi tamati. Langu jina ni Seif bin Baruk, nyuma kamera ni Hassan.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyozungumza MC kwamba katika uchaguzi mkuu wa Zanzibar ni uchaguzi ambao na hasa nchi yetu ipo katika nchi ya kidemokrasia, na tunavyoona tayari tunaona mfano upo kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu katika baraza la wawakilishi hapa Zanzibar tunao wawakilishi wawili ambao wameingia kwa kutumia nafasi ya viti maalum kwa watu wenye ulemavu. Kwa kweli, kwanza nikishukuru chama tawala cha CCM kwa kuweza kutoa nafasi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ambao miongoni mwa watu hao tunaye mwakilishi wa viti maalum nafasi za watu wenye ulemavu ambaye ni mtu mwenye ulemavu wa uziwi ambaye ni Mheshimiwa Zaina Abdalla Salum, na leo tulikuwa tuwe naye, lakini mbele rasmi kama unavyotambua, wiki inayokuja tunatarajia baraza la wawakilishi kuanza, na mheshimiwa mwakilishi ni mjumbe katika kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa kitaifa. Kwa hivyo ameombwa, tulikuwa tuko naye lakini akaombwa awepo katika baraza la wawakilishi. Kwa hivyo ametuia radhi kwamba ameenda kutekeleza majukumu mengine. Na pia kwa kweli tuishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwa leo tumemwakilisha, yupo mwanasheria, tutazungumza masuala ya kisheria tu. Katika sheria ya watu wenye ulemavu ambayo iliyofanyiwa marekebisho makubwa kipindi hichi cha awamu ya 8, sheria namba 8 ya mwaka 2022. Sheria hii imetambua uwepo wa baraza ya wilaya zote za Unguja na Pemba na tayari imeshatekelezwa. Pia sheria hii ya watu wenye ulemavu imeweza kutoa fursa zaidi na nafasi nyingi kwa watu wenye ulemavu. Tukiachia na hiyo, tukisema kwamba ni sheria ya masuala ya watu wenye ulemavu, lakini pia ndugu mgeni rasmi, kuna sheria nadhani ya mahakama ya kadhi ambayo ilipitishwa hivi karibuni tu, ya imetambua uwepo wa wakalimani wa lugha ya alama na hasa katika ofisi za mufti pamoja na zile mahakama zetu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna haja ya kuishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa sababu ndani ya mwezi huu wa 11 tayari yupo mkalimani wa lugha ya alama ofisi ya mufti, ameajiriwa ndani ya mwezi huu wa 11, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa sheria ambayo iliyopitishwa katika kipindi hiki ya serikali ya awamu ya 8. Kwa hivyo ni busara na ni haja kuweza kuishukuru sana na kuipongeza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sio hayo tu Mheshimiwa mgeni rasmi, pia sasa hivi na nashukuru sana, nimpongeze rais wa wanafunzi wa wauguzi, tayari katika vyuo imeshapitishwa somo la lugha ya alama kwa wanafunzi wa diploma na digrii ya uuguzi. Sasa naomba nielekee kwako, tuna skuli ya sheria pale, tumeenda timu ya JUWALAZA, hamna somo la lugha ya alama. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba wanasheria kufahamu hii lugha ya alama. Kuna changamoto nyingi katika sehemu za kisheria. Watu wenye ulemavu wa uziwi wanapata changamoto katika masuala ya kisheria. Naamini uwepo wa somo la lugha ya alama, hasa tukianza na hii skuli ya sheria, Tukienda baadaye vyuo ambavyo wanatoa certificate, diploma au hata degree ya sheria, uwepo wa hili somo la lugha ya alama litasaidia kwa wenzetu wanasheria wanaosomea sheria, ili nao kuja kupata angalau basic ya lugha ya alama na kufahamu masuala ya watu wenye ulemavu, kwa sababu bado ndugu zetu wenye ulemavu hususan viziwi wako nyuma katika masuala ya kisheria. Tayari tumeanza katika mahakama za kadhi, tayari pana mkalimani ofisi ya Mufti. Nategemea sasa masuala yote yanayohusiana na kifamilia, masuala ya ndoa na hukumu zote za dini ya Kiislamu, nadhani kwa wenzetu wenye ulemavu wa uziwi tayari mwanga umeshaonekana. Sasa tunaomba katika mahakama nyingine tuweze kuona mwanga, tukiangalia mwanzo wa kuweza kusomesha hili somo la lugha ya alama katika vyuo kwa wanafunzi wanaosomesha au wanaosomea kada ya sheria. Naamini Mheshimiwa mgeni rasmi utakapokuja utaweza kunipa jibu ambalo litanikosha na kuweza kunifanya leo nilale vizuri.
Ofisi ya Ustawi wa Wanafunzi kuweza kuandaa shughuli yetu hii adhimu kwa lengo tu moja la kuhakikisha kwamba hii siku tunaithamini, tunaielewa, lakini kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kwamba tuna watu wenye mahitaji maalum, tuna watu ambao walemavu wa uziwi, na kwamba nao hawatakiwi kuachwa nyuma. Tuwashukuru sana JUWALAZA kwa ushirikiano wenu ambao mmetupa, kwa sababu nipo karibu ya miaka 10 na katika uongozi wa ofisi ya ustawi wa wanafunzi, lakini kwa mara ya mwanzo kabisa nimeona kwamba kupitia serikali hii wamekuja na kitu kipya ambapo ni kizuri pia. Wamekuja na ile na ari na mori ya kusema kwamba wanawatambua zaidi. Serikali zote zilizopo huwa wanawatambua wanafunzi wenye mahitaji maalum na wenye ulemavu wakiwemo viziwi, lakini wao serikali ya mara hii wamekuja na hamu ya kusema kama viziwi wana siku yao au kama wakalimani nao wana siku yao, kwa nini na sisi tusifanye? Na kama ukiangalia vyuo vingi vya Zanzibar hawaadhimishi hii siku. Tunaadhimisha siku nyingine, kuna siku za mapinduzi tunaadhimisha, tuna siku ya watu wenye mahitaji maalum walemavu tunaadhimisha, na siku nyingine. Lakini kwa siku hii ya wakalimani ni mara yetu ya mwanzo, na hii yote kutokana na hamu. Lakini jengine kuhakikisha kwamba hatuwaachi nyuma wanafunzi viziwi katika mambo yao, basi wakaamua kuja na jambo hili ambalo ni zuri.
Ikiwa si kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tu, bali hata vyuo vingine ikiwemo Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU, Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Chuo cha Abdulrahman au SUNET na vyuo vingine vyote. Vile vile ningewaomba kuendelea kudumisha amani iliyopo nchini kwetu, na pia mwe mabalozi wazuri wa kuelimisha watu juu ya swala la kutunza amani na utulivu uliopo hapa Zanzibar, kwani bila ya amani na utulivu hakuna maendeleo yote yatapatikana, na pia tuelewe kuwa hakuna mbadala wa amani.
Kwa upande wangu mimi kama mimi mkalimani wa lugha ya alama, shida ambayo inayotupata kubwa ni ajira. Mtu anaweza akasomea lugha ya alama ama ukalimani wa alama, lakini ajira hatupati, tunaishia kukaa tu majumbani kwetu. Yaani tunashauri kwanza sisi wakalimani tunatakiwa tupewe ajira. Vile vile tunatakiwa tupewe kipaumbele katika jamii pamoja na sehemu ambazo binafsi. Mimi kama mimi mkalimani, kuna sehemu maybe unaenda kukalimani kule, wale watu hawatambui lugha ya alama. Unaenda hujui kwamba yani huwezi kukaribishwa vizuri kwa kuwa tu ni nani mkalimani wa lugha ya alama. Tunawaomba watuweke kipaumbele katika lugha hii ya alama kuweza kufikisha habari kwa pamoja.
Kwa jina naitwa Fatma Abdallah, ni mkalimani kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA. Nimekuwa hapa kwa kusikiliza yale ambayo tuloambiwa pamoja na viongozi wetu kwa pamoja kutokana na ukalimani Zanzibar pamoja na watu ambao wenye mahitaji maalum. Kwa upande wa ukalimani, kwa kweli Zanzibar uko juu sana, watu wanasoma na wanaendelea vizuri, lakini isipokuwa ajira ni chache mno. Mahospitali yapo, maskuli yapo, lakini bado ajira kwetu ni ngumu, mheshimiwa, kama unatusikia. Na vile vile tunataka ubora wa wakalimani bora ambao wanaweza kuhimili katika maofisi ama ya kazi kutokana na mahospitali ama maskuli. Hiyo ni lazima litizamwe katika ukalimani, kwa sababu kusoma katika ukalimani ni gharama kubwa, lakini bado watu wengi wakalimani wako nyumbani wanakaribia kusahau katika ukalimani wao. Kwa hiyo tunaomba ukalimani uzidi kwenda mbele ili tuweze kuwasaidia vijana wetu ambao walikuwa hawasikii Na ambao wana uhitaji maalum katika kukalimaniwa katika mambo yao, ikiwemo sheria mahakamani, ikiwemo maskulini, ikiwepo pamoja na kuomba uongozi, kabineti nzima ya uongozi kutokana na wanasheria na walimu wakuu ambao wa SUZA vyuo vikuu walitizame hili katika kuwasaidia watoto wetu ambao walikuwa washasoma katika swala hili la ukalimani. Hiyo ndo ambayo tunahitaji kwa sasa, ili watoto wetu wasijione kama wamekwazwa katika hili swala.
Kusema ukweli, kama tunavyoelewa, leo tarehe 18 mwezi wa 11 tupo hapa katika kampasi ya utalii SUZA Maruhubi kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wanafunzi SUZASO tukishirikiana na jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar tumekuja kuiadhimisha siku hii, kuona kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuwatumia, kwa sababu tumeadhimisha kwa njia ya kongamano kama tulivyoona hapo. Kwa hiyo tumeona kama serikali na katika chuo chetu kikuu cha taifa cha Zanzibar SUZA tuna wanafunzi tofauti ambao ni viziwi, wenye ulemavu wa uziwi. Kwa hiyo ili tuweze kuwasaidia wanafunzi wenzetu, manake lazima tuweze kuijua lugha ya alama, na tutaijuaje lugha ya alama? Lazima tusome. Kwa hiyo kupitia rais wetu mpendwa wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, SUZASO, Mwanamkuja Bakari, yeye katika zile kampeni zake kabla hajawa rais aliwaahidi wanafunzi kwamba atawafungulia darasa la lugha ya alama, na kweli amefanya na ametekeleza kwa vitendo, na darasa hilo lipo. Manake yeye ameona tayari ule umuhimu wa lugha ya alama, kwa maana ya kwamba hata siku ya leo katika kuadhimisha siku ya wakalimani, manake itaenda kuonyesha ule kwenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wanafunzi, ikiwepo wanafunzi wapo darasani lakini hawana mkalimani. Manake kupitia siku hii tunaweza tukajenga ule ukaribu zaidi na JUALAZA. At least hata sisi serikali ya wanafunzi tukaweza kufanya ile outsourcing ya kupata wakalimani kutoka nje na kuja kuwasaidia wanafunzi wanapokuwa darasani.
Naam, mtazamaji wa Zanzibar Today, kama ilivyokuambia awali kwamba siku hii ya leo ni siku ya maadhimisho ya wakalimani Zanzibar. Lengo kubwa ni kwenda kuyafahamu yale ambayo tunastahili kuweza kuyafahamu, na kubwa lao ni kwamba tuweze kuona namna gani ambavyo tunaweza kuwafikia wale ambao wana ulemavu wa usikivu. Na pamoja na hayo basi nikwambie tu lengo kubwa tujifunze lugha hii alama kama ilivyoadhimishwa siku ya leo tarehe 18 mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Leo tupo hapa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, lakini kampasi ama idara taasisi hii ya utalii. Langu jina ni Seif bin Baruk, nyuma kamera ni Hassan.